Head girl. Sijui kama ujumbe wangu umeufanyia kazi, lakini mpaka sasa tunavyozungumza kuna msichana mmoja ameshapotea hapa, hatupo naye tena.
Amepotea?
Mama, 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 mama. Mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa.
Ernest. Ah. Taarifa ya mwanafunzi mwenzetu wa form 5 amepotea. Nyinyi mna hiyo habari?
Amepotea?
Ndiyo.
Hapana, hatuna hiyo taarifa.
Ah. Okay.
Samahani, kuna mwanafunzi mwenzetu amepotea, una taarifa hiyo?
Amepotea?
Ndiyo, Sani amekuja kututangazia.
Hapa hapa shuleni?
Hapa hapa ndio.
Kiukweli mimi sina taarifa hiyo.
Hebu tuende tukaangalie angalie kwanza huko.
Ida, Mary, jamani, mbona mmekaa tu hapa? Hamjasikia taarifa yoyote ile? Jamani, hadi dakika hii tunavyoongea kuna mwanafunzi mwenzetu wa form 5 amepotea na hajulikani yuko wapi. What? Eh, kapotea. Hii shule sina wachawi, sina nini. Yaani sielewi dakika hii kila mtu anajua.
Ni nani huyo mwanafunzi?
Jamani, sijui.
Wewe naye unaleta habari zako za ajabu. Sasa unasema mwanafunzi kapotea na haumjui, ndio nini?
Jamani, niaminini mimi nachowaambia. Niaminini, kapotea hata hatujui kaenda wapi mpaka sasa hivi. Kila mtu anajua. Pia niliwaambia.
Salum. Jamani, kuna mwanafunzi mwenzetu amepotea. Na mpaka sasa hivi hatujui ni nani kati yetu. Sasa wengine siwaoni hapa, sijui watakuwa wameenda lunch. Sahil, hebu tuweke wazi, ni mwanafunzi gani huyo ambaye amepotea?
Aliyepotea ni Ken.
Hebu inukeni jamani, tukamtafute.
Subiri. Unaenda kumtafutia wapi? Sio rahisi kama unavyodhani. Kama ungenisikiliza mwanzo, pengine haya yasingetokea.
Nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, Mola nione.
Zanura.
Wewe vipi?
Kuna mtu ananiita.
Naitwa? Nani amekuita?
Zanura. Abe.
Unaitika nani amekuita?
Njoo haraka.
Wewe.
Eti subiri nakuja.
Sasa unaenda wapi?
Zanura, wewe ni binti mzuri sana, tena ni msichana mrembo sana. Masikio yako, macho yako na kidomo chako pamoja na sawa sawa kabisa na mwili wako.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Bibi Kurumi. Unachokiona hapa usije ukamwambia mtu, na utakachokiona hapa leo usije ukathubutu ukamwambia binadamu yeyote. Na ukijaribu kumwambia binadamu yeyote litakukuta lililomkuta mwenzako.
Ibtisam rafiki yangu, mimi kuna jambo naomba nikushirikishe.
Ehe. Ehe, jambo gani hilo?
Yaani kuna kitu chenyewe nashindwa hata nikielezee vipi. Kitu chenyewe kimenianza hivi karibuni. Yaani kitu chenyewe nashindwa nikielezee vipi unielewe.
Kitu gani hicho?
Yaani kitu chenyewe yaani unajua nakosa statement nzuri za kukuelezea. Yaani hata nikivuta picha mimi mwenyewe sielewi. Yaani sijui nikiwekaje ili unielewe. Yaani sielewi mwenyewe. Ila
Zanura, acha hicho unachotaka kuzungumza na usije ukamwambia mtu mwingine yeyote yule.
Sahil, kwa nini unamkataza Zanura kusema kitu ambacho kinamsumbua kwenye maisha yake? Au wewe ndiye unayemsumbua?
Dunia ina siri nyingi sana. Hivi unajua kilichomuua Naila? Unafahamu kwa nini Naila alikufa? Hatima ya Zanura ipo kwenye kuzungumza au kutokuzungumza hicho kitu. Na siku akijaribu kuzungumza tu, hapo ndipo hatima yake itatimia kama ilivyotimia kwa Naila.
Shikamoo mama. Umepata nini hapa?
Samahani mamangu, nilikuwa na shida.
Nitaamini vipi kama wewe una shida? Maana kila siku hamuishiwi. Siku ile umekuja na uchizi, leo umekuja na nini?
Ni kweli mama unachokizungumza, ila leo sikuja kwa ubaya, nilikuwa naomba unisaidie. Mimi mtoto wangu sijampata mpaka sasa. Mama, mume wangu ananituma kila kitu nakifanya kwa sababu nayafanya yote kwa sababu ya mtoto wangu Sarafina, na mtu pekee ambaye atakaweza kunisaidia ni Sahili. Hakuna mtu mwingine ambaye atakaweza kunisaidia mimi. Sarafina ndo ananifanya mimi nafanya kila kitu ninachoambiwa. Isitoshe kamchukua mwanangu kunirudishia hataki, na kila ninapomwambia anashindwa kunirudishia. Kwa hiyo nimekuja kumpata Sahili. Sahili ndo mtetezi wangu, Sahili ndo kila kitu. Mama, mimi nimechoka jamani.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila babangu hayupo, amesafiri, na pia huyo Sahili unayesema hajarudi shuleni.
Mama, naomba nisaidie mwenzio mama. Mama, naomba msaada mliobaki. Mama, mwanangu mimi namkosa.
Naomba uniamini basi, kama nilivyokuambia, babangu amesafiri na Sahili pia hajarudi shuleni. Kwa hiyo labda urudi baadaye, na kama kweli una shida basi nitajua, ila kama umekuja na ubaya, kitakachokukuta. Nenda urudi baadaye.
MK na mageng yake sasa. Den, den, den. MK na mageng yake. MK na mageng yake. Mwanangu MK hizo. Mwanangu 01 hizo. Mwanangu 32.
Wewe, kuna kisichana fulani hivi. Yaani kifupi fupi afu cheusi cheusi kidogo. Unamwacha darasani huko?
Yule msichana mgeni
Huyo huyo.
yeye ndo wa kwanza kutoka.
Kama unavyojua sisi ndo wa kwanza kufika shule na wa mwisho kuondoka shule. Taarifa zote tushazikusanya.
Tupo serious na kazi yetu. Asubuhi biashara, jioni mahesabu.
Sasa kama amepita hapa, mimi nilikaa hapa hapa, amewezaje kutoka getini?
Siku hatujaacha hata mwanafunzi mmoja.
Sisi ndo wa mwisho kutoka shule.
Mtokeni hapa, tokeni.
Umesahau kufunga kiatu.
Ah, vitoto vya 2000 vinakuwaga hivi vikishenzi kabisa hivi.
Mama, simu yako inaita.
Hebu ipokee. Halo.
Halo shangazi yake Kisusu, habari?
Ah, salama mwalimu.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Mimi ni mwalimu wake na Kisusu. Kwanza nikupongeze sana kwa maamuzi uliochukua.
Asante sana mwalimu.
Kisusu ni mtoto mwenye kipaji na ana akili sana darasani. Ana kipaji kikubwa.
Ndio.
Amefaulu mtihani wake vizuri sana wa majaribio. Ingawa hajahudhuria masomo kwa muda mrefu, lakini amewapita wote
We,
na amezidi wote wale waliokuwa kwenye,
unasema kweli mwalimu?
hata wanaohudhuria vipindi nao pia amewapita.
Basi sawa, asante sana mwalimu kwa kunijulisha. Asante sana mwalimu. Na Doris je?
Kuhusu Doris anahitaji msaada wa ziada sana, kwa sababu ameshuka, anatakiwa afuatiliwe ili ahudhurie vipindi kwa wakati, pia apate masomo ya ziada kama tuition, lakini pia akiwa nyumbani ujitahidi sana kumfuatilia ili apate kuwa na muda mwingi sana wa kujisomea.
Basi sawa mwalimu.
Ni hivyo tu.
Kina Doris wenyewe hao hapo.
Nasikia na wenyewe ndo wanafika sasa hivi mwalimu. Haya, baadaye.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba. Kisusu, hongera sana mwanangu.
Abe. Asante.
Hongera sana. Doris, wewe mbona unashuka sana kimasomo mwanangu? Shida nini? Kama masomo mengine huyawezi, si mwambie mdogo wako akufundishe.
Mi siwezi kufundishwa na Kisusu.
Wewe sasa ulivyokuwa mjeuri. Ah, jamani. Haya sawa, nendeni mkale.
Mi sili hicho chakula chako, mpe Kisusu.
We Doris, unaenda wapi wakati mama hajamaliza kuongea na wewe?
Hebu njoo. Wewe mbona mjeuri sana wewe?
Kwa sababu unampenda sana Kisusu kuliko mimi.
Mi nawapenda sana wote watoto zangu, wote nawapenda. Sawa basi, nama nikwambie kitu kizuri sana mwanangu.
Kweli mama?
Mm.
Basi ngoja mimi nikabadilishe nguo. Sawa. Susu,
Abe.
nenda kale na wewe.
Haya.
Haya ni mauzauza. Yaani nilifunga geti, wanafunzi wote walitoka. Sasa huyu kapitia wapi? Ina maana huyu alibaki shule. Hebu ngoja kwanza. Mkuu,
Una shida gani wewe?
bado hujaondoka nyumbani?
Sio kila kitu cha kukifuatilia. Kuwa makini sana, fanya lindo lako kiumakini.
muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Resu haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa. Nilipozama kujali upendo nilompatia.
Wewe sio Zanura. Kuna kitu nakihitaji kutoka kwangu. Pole sana. Hiki ndicho ambacho nataka kumwambia Etsam, ndio? Usije kumwambia mtu yeyote.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru. Wanadamu wamekufuru. Wamekufuru. Wanadamu, mama, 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 mama. Mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba,
Alfonsina, umesikia hiyo sauti?
Ndiyo, nimesikia sauti kama ya Kendi.
kabla kugusa na papasa,
Huyu Kendi aliyepotea hapa shuleni eh?
Ndiyo, sauti yake naijua mimi.
Mola nione
Em, twende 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 twende.
kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha najinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Sahil, umesema Kendi amepotea. Je, atakuwa amepotelea wapi?
Kendi yuko hapa hapa ndani ya eneo la shule, wala hayuko mbali na hapa.
Hapa hapa shuleni? Sasa tutafanyaje ili tuweze kumsaidia?
Kenda amehifadhiwa kwenye chumba cha siri, chumba kisichokuwa na mlango wala dirisha. Ni chumba ambacho wamehifadhiwa watu wengi sana. Hata mkuu wa shule aliyepita amehifadhiwa ndani ya chumba hicho, na hicho ni chumba ambacho kina watu wengi sana. Ili kumsaidia Kendi, unapaswa uende pale chooni, kwenye kile choo ambacho nilikwambia siku ile wasichana wasikitumie. Ukifika pale, kabla ya kuingia ndani, chora alama ya nyota pale nje, halafu chota ule mchanga uliokuwa katikati ya mchoro wako. Fungua mlango na ule mchanga umwagie mle ndani, halafu uache mlango ukiwa wazi na wewe ondoka. Lakini hakikisha ndani ya masaa 3 hatatokea mwanafunzi yeyote yule kukitumia kile choo.
Sawa sawa, Sahil,